Ukitusumbua, umetunyanyasa ya kutosha. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Meru mnasemaje hapa? Mimi nimekuja kusikiza ground. Meru, Meru, ground inasemaje? Ground inasemaje? Meru mnasemaje? Kasongo ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo asiende? Wakati wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Andũ a Meru mũrĩ okuo? Mũrĩ okuo andũ aitũ? Andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ? Nyũmba itũ mũrĩ okuo? Ona twatorio nĩ Kasongo, ona atũtanga. Kasongo ameharibu uchumi, hajaharibu? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu? Aende asiende? Ati sasa anatupangia tufujo. Wameru mtauziwa uoga? Wameru ni watu ya kuuziwa uoga? Wewe William Ruto utaenda nyumbani, hata ulete fujo, hata uwakishe moto, hata utusumbue, lazima utafanya nini? Yeye ni one term. Ni mwaharĩirie ainũke kana ndakainuke, athiĩ kana ndagathiĩ, tupeleke kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Huyu Kasongo nitamsukuma, nimsukume, nisukume, nimsukume. Unajua watu ya Meru, huyu mtu ametubeba ufala, si ndio? Alitudanganya, hakutudanganya? Alituambia atatuweka pesa kwa mfuko, si ndio? Ile kidogo tulikuwa nayo akatoa, si ndio? Alisema atajenga barabara, kuna barabara amejenga? Alisema ataweka maji, ameweka? Alisema muongo, si muongo? Aende asiende? Watu ya Meru mko tayari tupeleke hii mtu nyumbani? Wangapi wako tayari kupeleka hii mtu nyumbani? Wewe Kasongo, mimi nataka nikuongeleshe nikiwa hapa nyumbani Meru, nikuongeleshe wewe Kasongo nikiwa hapa nyumbani Meru. Wewe usijaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Meru hatujui kununua uoga. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, ndagatwenderie guoya, ndagatwenderie guoya, nĩguo. Haya, mimi nimekuja kwanza watu wa Meru, si mimi ndio nilileta Kasongo hapa. Mimi naomba msamaha, mumenisamehea, mumenisamehea. Unajua huyu mtu nilikuwa nafikiri ni mtu mzuri kwa sababu alikuja na Biblia, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Ni muongo, si muongo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amepora Kenya? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amedharau Wameru? Ni mwizi, si mwizi? Ni muuaji, si muuaji? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wewe Kasongo, wewe Kasongo, mimi nasikia umepanga kuja hapa Meru kesho kudanganya wakulima. Wewe usilete uongo hapa Meru. Tumekujua, tumekuzoea, tunajua wewe ni mtu ya uongo. Ni muongo, si muongo? Sasa wakulima wetu akija hapo kesho mkuwe kama watu wa Embu. Alikuja pale Embu kwa kanisa akaongea uongo, akaambiwa hatutaki uongo hapa. Akifika hapa Meru mmwambie hatutaki nini? Sasa mimi nauliza, huyu seneta wenu anapea vijana pesa ati waweke moto kwa barabara. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Huyu Kasongo kwake mliona empowerment pale kwao, anapelekea vijana matatu, anawapelekea pikipiki, anawapelekea power saw, anawapelekea posho mill, Anawapelekea matanki ya maji hapa kwetu, anapea vijana pesa watupe mawe akakunywe pombe. Aende asiende? Wewe senator, huyu Kasongo kwao anapeleka vitu ya maana, hapa Meru anakupatia maharagwe ambaye haivi, uletee watu wetu ndio wagurume tumbo zao. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende asiende? Watu ya Meru, makosa tulifanya, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, tukaenda harusi na gari ya Kasongo ya UDA. Tulipofika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu ya kwenda harusi yetu, tumetengeneza chama chetu, chama cha DC. DC. Nikisema DCP unashika masikio unasema sikiza ground. DCP, DCP. UDA mumehama hamjahama? UDA mumehama hamjahama? Wacha nione mkono wa watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya Meru. Wacha nione watu ya UDA, watu ya UDA, watu ya UDA, watu ya Meru. Nataka tusaidiane. Mimi nataka tugawane hii kazi. Hii kazi ya Kasongo ni ngumu, lakini mimi nitang'ang'ana na yeye. Ning'ang'ane na yeye. Ning'ang'ane na yeye. Lakini nataka tugawane kazi. Mimi ning'ang'ane na Kasongo na nyinyi mung'ang'ane na wasaliti wa jamii yetu ya Wameru. Wasaliti waende wasiende? Hawa wabunge wetu wametuuza kwa Kasongo. Kasongo anaua watoto, wabunge wetu wanamuibia ate Igwe. Ni wajinga si wajinga? Ni wasaliti si wasaliti? Mimi nataka tugawane kazi. Mimi na Mithika Linturi na viongozi wengine tupambane na Kasongo. Na nyinyi wale senator, wale wabunge walisaliti jamii yetu ya Meru na watu ya Mlima Kenya, mwafukuze. Mtawafukuza? Mtawafukuza? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti waende, wasaliti? Hawa wasaliti mliwaambia hawa wasipitishe finance bill, wakaenda wakapitisha. Wanabeba nyinyi ufala. Nyinyi ndio mliwaajiri kazi. Mkiwaambia msipitishe finance bill, wanasikiza Kasongo, si ndio? Unajua huyu Kasongo hakutaka kiongozi wowote wa mlima ako na nguvu. Ndio akanifukuza mimi kutumia wabunge wenu. Akarudi akafukuza Mithika Linturi, ndio Meru ikosa mtu ya kuwatetea. Akaenda pale Embu akafukuza Justin Muturi, ndio hapa kwa mlima abaki na Togege, ile watu ya kuambia yes sir, yes sir, yes sir. Yeah? Watu ya Meru mnataka watu ya yes sir? Mnataka Togege? Mnataka watu ya yes sir? Sasa ile mtu alichukua ya Soprano, akiambiwa wewe Soprano ni mjinga, anasema yes sir. Yeah? Anaambiwa wewe Soprano kuja huko kwetu Rift Valley, peleka matatu, peleka Pawaso, peleka Duthi kwenu, chukua maharagwe upelekee wa Meru. Anasema ni mjinga si mjinga? Ni aibu si aibu? Hapa Meru anaitwa, anaambiwa wewe enda Eldoret, enda kwa Raila, anzisha barabara ya rami huko kwenu Meru. Wewe Soprano, chukua 500, patia vijana watupe mawe. Ni mjinga si mjinga? Sasa tumepata aibu kama mlima. Hata viongozi wanaibia Ruto kama Mungu, wanamuosha miguu, wanamuabudu, lakini akipata wanaume kama Rigathi Gachagua, kama Mithika Linturi, kama Justin Muturi, hataki hawa. Huyu mtu tumebeba ufala. Kwa hivyo tunataka kusema Ruto akienda nyumbani, wasaliti ya jamii yetu watangulie. Tumekubaliana? Niguo andũ aitũ, niguo nĩtũgateithania, nĩtũgateithania. Mtafanya kazi yenu na sisi tufanye yetu. Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni wasaliti. Wasaliti wote. Si mnawajua? Si mnawajua? Hawa wabunge wetu tunachekelewa pale bunge na jamii zingine. Ndio watu peke yao wanaumiza watu yao. Ndio watu wanakubali kuleta aibu kwao nyumbani. Ati wewe Soprano unajiita ati mtoto ya hapa, unaletea mama yako maharagwe ambaye haivi. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu?
Huyu Kasongo ametubeba ufala kwa sababu ya wabunge wetu na yule Soprano kumuinamia na kumuabudu kama ni Mungu. Lakini aliona huyu Mithika Linturi ni ndume ya Meru, akasema lazima mfukuze. Linturi ni ndume, si ndume? Linturi ni ndume, si ndume? Riggy G ni Mau Mau, si Mau Mau? Tusukume Kasongo, tusukume wewe. Wangapi wanasema tusukume Kasongo? Harambee! Harambee! Ati alikuwa ametoa pesa amepatia Soprano, ati apatie wabunge, ati Riggy G asikuje Meru. Niko Meru, siko? Watu wa Meru, mtalinda Riggy G, hamtamlinda? Mimi niko na jeshi la kutosha la Wameru, na hapa ni nyumbani. Mnajua mimi ni mwana wa Mware, si ndio? Si mama yangu ni hapa Katheri. Nikiwa Meru niko ni nyumbani, siko nyumbani? Wewe Kasongo, mimi sihitaji ruhusa yako kuja nyumbani Meru. I don't need your permission. Unajua hii wabunge ujue hawafikirii. Mashitaka moja niliwekewa pale Senate. Ile mashitaka niliwekewa ndio nifukuzwe. Na wabunge wenu wakakubali. Ati makosa kubwa Riggy G amefanya ni kununua shamba Meru. Ni ujinga, si ujinga? Mimi nikinunua shamba Meru nyumbani nijenge, iko makosa? Iko makosa? Sasa nyinyi wabunge mnaenda kunipiga, mumeambiwa na Kasongo ati makosa yangu ni kukaribia watu ya nyumbani, ati ninataka kujenga nyumba Meru. Kama ningejenga nyumba Meru nikaribia nyinyi, iko makosa? Na mimi nataka nitangaze hiyo shamba nimenunua hapa Meru, nitajenga nyumba ya orofa, nitakuwa na keti hapo nikija kuongea na Wameru. Nirudi nyumbani nisirudi? Nirudi nyumbani nisirudi? Mumenikaribisha nyumbani? Mumenikaribisha nyumbani? Hi brothers, hi brothers, hi sisters, hi brothers, hi sisters. Mabrother na masista muko? Masista muko? Mabro muko? Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. Ajisikie nyumbani, ajisikie. Hapa kuna mtu anaweza kunigusa? Hapa Meru kuna mtu anaweza kunigusa? Wewe Kasongo, wewe hujui wa Meru. Hii wa Meru uliwaona usiku. Andũ aya Meru ndũmoĩ wega we. Wamonete ũtukũ we. Wamonete ũtukũ we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. We nĩ ũgũtuona. Eh? Harambee! Harambee! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu dume ya Meru, Captain Mithika Linturi.
Antu betu ba Meru, harambee, harambee, DCP,
Akisha. Wewe akisha. Ngoja ngoja ngoja. Akisha.
DCP, DCP. Sasa mimi ni maajabu yale mimi naona. Ate kweli Kasongo na watu wake na vibaraka wote wanaweza funga barabara, wachome moto, Mithika asikae nyumbani kwao? Inawezekana kweli? Tokinya kana totakinya, tokinya kana totakinya. Aibu kwao, aibu kwao. Sasa wacha niwaambie, mnajua nyinyi, sisi si waoga. Sisi ni watu kutoka historia ya Kenya, na mkisoma vyema tulikuwa mbele kupigania uhuru wa nchi hii, kweli ama urongo? Si mnajua hivyo? Mnajua Baimungi, mmejua Mwariama, si ndio ama na mjui? Sasa na hata katika ukombozi wa kuleta katiba mpya, viongozi wa Meru walikuwa mbele. Tumefika vita ingine ya kuokoa Kenya kutoka kwa uongozi dhalimu wa mtu anaitwa Kasongo. Kwani nyinyi mnafikiria Meru tutakaa nyuma kweli? Tutakaa nyuma ama tuwe mbele? Ndio mnaona tumetoa kifua mbele, tukasema sisi tutaendelea mbele, wengine watafuata. Na tuko hapa niwaambie, msistuke, maana msiogope, uoga hatutanunua. Na hata kama hakuna wabunge tuko nao, Meru has no shortage Of firm leaders that are patriotic, that can work day and night to liberate Meru and to liberate this country. Kweli ama urongo? Na hapa niwaambie Meru vile ilivyo, in fact ile shinda tutakuwa naye hapa ni kuwachagua wale watabeba bendera yetu, sababu watu ni wengi hapa North Imenti. Tuko hapa, tuko na Mheshimiwa Karo Muriuki, mnamjua? Mnamjua Karo ama hamjui? Sasa Karo hapa ni candidate. Mheshimiwa Mugambi Manyara hapa ni anataka kiti ya senator. Timothy ako hapa anataka senator. Mheshimiwa Karethi ako hapa anataka kiti ya Tigania West, na wataongea. Lakini kile nataka kuwasema na kuwaambia siku ya leo, ndugu zangu, na Kiogora Mugambi wakili rafiki yangu, na ako hapa ama yuko? Tuko hata na bwana kijana ya Mboria Mutai anataka kiti town hii, si ndio? Sasa mkiona wasi wanatosha, si hawa ndio watapeleka wengine wote nyumbani? Njansi muko aje? Tuko hapo. Sasa wacha niwaambie tafadhali, mimi nawaomba, sababu sisi Meru tulikuwa namba 4 kupigia Kasongo kura, na tulipompigia alitupigia sababu, tulimpigia sababu tulikuwa nafikiria alikuwa ametundanganya, alikuwa ni mtu mzuri. Na mimi na Rigathi tukatembea mlima yote tukampatia kura 47% akawa rais. Kile ametuonyesha ni madharau, ni matusi, na sasa tumesema ili tukurudishe heshima, turudishe heshima ya Mumeru, turudishe heshima ya watu wa mlima. Kasongo mas, Kasongo mas, Kasongo mas, DCP, DCP. Na sababu Kasongo wewe ulifikiria hata kuna mchezo, my friend, karibu kesho kuja undanganyane na niseme hapa wasi. The last time we had a meeting hiyo ya mambo ya maziwa, mimi ndio nilikuwa waziri wa mambo ya mifugo. Nilileta mbegu hapo ya 2900 ile tunaita sex semen ya kupea ng'ombe ili tuweze kubadilisha mifugo yetu, na tangu tulete hiyo mitungi mbegu 10,000 nasikia siku hizi hizo hakuna. Alimebeba akapeleka kwa watu wao, akasema sisi kazi ile tunajua hakuna kazi ingine isipokuwa ya kutumia wabunge na kuwapatia pesa 200 kwa vijana, kufunga barabara na kurusha mawe. And that's why we are saying enough is enough is. Tumpeleke mnyumbani ama akae? Aende asiende? Aende asiende? Kasongo bye bye. Kasongo aende. Sasa vijana, nikimaliza, yule mtu wa soprano alikuwa hapa, kweli ama urongo? Mnajua mtu wa soprano ni nani? Yule wa nyinyi nyinyi anaulingana niko besi. Mimi sina besi. Sasa wacha nimwambie, alipokuja hapa alibeba shilingi milioni 7. Ndiye alibakishia vijana hapa, sababu alikuwa hapa Mwenda Anton Grounds. Sasa alipokuja na akina mbunge hapo wakachanga milioni 7. Nataka kuwauliza, wakati ule kulikuwa na Hustler Fund, tulikuwa na Women Fund, kuna Youth Fund, a structured system of financing or empowering our people. But then because our watu kazi yao ni wizi na uporaji, wameanza okolea ya kuzunguka Kenya, ya kupeana pesa ndogo ndogo ambayo haiwezi kumsaidia mtu, na ndio tunasema tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya. Na ajenda yetu ya kwanza ya Kenya ili mambo iweze kufendeka vizuri ni kupeleka Kasongo nyumbani, ama namna gani? Because nothing will work with Kasongo. So our first agenda is to take Kasongo home. Ama namna gani? Once we have taken Kasongo home, then we can discuss these other things. Ama namna gani? Si ndio hapo tuko? Itogwatanira antu betu turi au turungame twinthe pamoja tuciomerie kinya tware thina Ngai akarũgama na batwitema arambe. Sasa wacha nimwalike Mheshimiwa Karo Muriuki awasalimie. Oh, yes. Mheshimiwa Jane Kiara, Mheshimiwa antu watu kuna watu wengi. Huyu ni Mheshimiwa Jane Kiara wa kutoka kule Naivasha, aseme jambo alafu tukuja hapa nyumbani.
Andũ a Meru mugeni, mugeni, muge kaire. Haiya, mnatokea hivyo, mnatokea hivyo. Nimekuja kuwasalimia na nikiwaambia kwetu ni Naivasha na Naivasha ni Rift Valley, tumesenga Kasongo. Tunasema huyo ni one term. Nilikuja hapa kusaidia rafiki yangu anaitwa Halima Musheke, lakini ikaenda vile ilienda, mkapatia yule mlipatia, na nilikuwa na yeye jana. Kasongo alitudanganya hivi, wacha niwaeleze. Tukiwa bunge tulikuwa na namba ya kutosha ya kupitisha bill zote za serikali, lakini kwa sababu alitaka two-thirds ndiye afukuze Gachagua, akalete ma ODM ndio amsaidie kufukuza Gachagua. Gachagua mnampenda? Mnampenda? Nionyeshe kama mnampenda. Kasongo amechukua deni. Nyinyi vijana, you are our future. Please, let me finish. You are our future. You are the future of this country. Kasongo ameunyima maisha. Anachukua madeni. Ile mtoto utazaa atakuwa na deni. Ametuweka kwa deni, watoto hawako shule sasa. Ukiona mtu yeyote kutoka kwa mlima ambaye ako na Kasongo, mjue kuna ile kitu wanakula. Wanakula watuuze. Mtakubali watuuze? Mtakubali watuuze? Kasongo afanye nini? Harambee! Harambee! Thank you very much. Nisalimiane kwetu.
Haya, tuko na huyu mama anaitwa Caro Muriuki, anataka kiti cha ubunge cha hapa Imenti North.
Harambee! Harambee! Mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hapa ni eneo la North Imenti. Nataka kukukaribisha our brother. Karibu brother. Mnakaribisha brother. Tunamwambia nini? Hi brother. Hi brother. Na wewe Gachagua unatuambia nini? Tusalimie.
Hi bro.
Hi.
Hi sis. Hi bro. Hi sis.
Asanteni sana. Watu wa North Imenti, mumekaribisha Riggy G hapa nyumbani. Mumekaribisha Riggy G. Mumekubali tukaribisha Riggy G. Wangapi wanasema Riggy G karibu, Riggy G karibu? Asanteni sana. Mheshimiwa, tunataka kukwambia hivi. Mumeru anasema hivi. Methoja biora bitarigaya ng'ombe ithithia atia? Gĩtuma kĩa biora gĩtũtũma mbi. Kĩrĩa te biora. Babwe bwetĩkĩria gũtumaĩrwo mantu ja mathuku na tũtikuona maendeleo North Imenti. Sasa sikizeni. Sikizeni. Nataka tuseme hivi. Nataka tuseme hivi. Hapa North Imenti mtanipa nafasi. Yes. Nataka tuseme hivi. Nyinyi mliletewa ile inaitwa Okolea pale Mwendanto. Wa vijana wangapi walipata pesa kukutana na hiyo maendeleo mliletewa hapo? Sio ilikuwa Okolea? Sasa saa hii mnaambiwa muende mchome barabara. Saa ile mtu mwenye anataka kukomboa Kenya amekuja. Mtakubali? Mtakubali? Mnasema tusukume huyo mtu. Tumsukume. Tumsukume. Tusukume yeye. Harambee! Harambee! Na mimi hapa North Imenti nasimama kiti cha MP. MP.
Asante sana, Mungu abariki.
Haya, tuko na huyu Kithinji. Huyu Kithinji kijana architect anataka kiti cha senator hapa Meru na tikiti ya DCP.
Gen Z oye! Gen Z oye! Mnataka kijana aongoze ama? Hapa tumesema sisi vijana hatutaki kurusha mawe. Tunataka kurusha mawe. Mnataka kurusha mawe? Mnataka kuchoma tairi? Mnataka DCP? DCP! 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 Na mimi nimesema juu nimeona vijana huko juu hatuko. Sasa kuanzia saa hii mimi ndio seneta wenu juu kuanzia siku ya leo mimi vijana hawawezi wakatumika vibaya. Vijana hawawezi wakafanyishwa kazi mbaya. Mimi nataka uongozi wa kukua wa vijana Meru. Na mimi nawaomba mkuwe nyuma yangu na mkumbuke chama ya DCP. Juu chama ndio naongoza Meru, na mimi nitakuwa mbele kuongoza chama hii, ndio vijana waende mbele. Asante, nawapenda sana.
Asante.
Seneta ni
Asante. Jezimbo. Jezimbo. Wacha nilete kijana hapa Gen Z, kijana yenu hapa.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wakili Suleiman Kiogora Mugambi na ninasimama hapa kiti ya MP North Imenti, na Riggy G tunakukaribisha sana. Mimi nimekuwa wakili wa Mithika Linturi, captain, na ground tumesikiza ground hapa, na ground ni kwamba vijana hawana kura, vijana hawana vitambulisho. So vijana, mimi naomba mchukue vitambulisho ili tupeleke Kasongo nyumbani na tupeleke Abdurahim. Hawa wajumbe ambao ni vibaraka wote waende nyumbani. Na ule mtu ule mwenye atakosa kitambulisho, mimi ni wakili, niko hapa town, mkuje mnione niwatafutie kitambulisho. Asanteni.
Haya, Gen Z mpo? Haya, wacha hii msichana Gen Z amsalimie. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Haya Gen Z.
Harambee! Harambee! Riggy G amefika Meru, hajafika? Amefika Meru, hajafika? Sasa nataka muinue mikono tuonyeshane vile vijana Gen Z wamejitolea kujoin gari ya DCP. Tushikilie kiongozi wetu ambaye ni Riggy G. Nipe mikono, nipe mikono, nipe mikono. Gen Z mpo?
Asante.
Gen Z mpo?
Thank you.
Asante.
Haya, wewe ndugu hapo. Mtuma mwenyewe.
Haya, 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 haya. Harambee! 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 DCP! DCP!
Haya, mimi naitwa Wakili Joel Mutuma Buria. Mimi nilikuwa nimesimama hii kiti ya municipality na tuko pamoja. Sisi tunasema Kasongo lazima afanye nini? Kasongo lazima afanye nini? Mtakubali kuuziwa uoga? Kuna mtu atawauzia uoga kutumika vibaya, si ndio? Sisi huyu ndio kiongozi wetu. Na bwana rais, wakati unaenda kukua rais wetu, wewe tuchunge sisi kama jamii ya Wameru, vijana wapate kazi, si ndio? Tunataka maendeleo Meru, hatutaki mambo ya kudanganywa, si ndio? Harambee! Harambee! Asante, asante.
Haya, tuko na hapa Mheshimiwa Mercy Gakuya, alikuwa mjumbe wa pale Kasarani Nairobi.
DCP, DCP, Riggy G, Riggy G, Linturi, Linturi. Asante sana party leader. Mimi ni katibu wa masomo katika chama cha DCP. Wameru mpo? Nimeona Faite mko sawa. Kama ningekuwa naolewa saa hii ningekuja huku. Ya pili nasema hivi, mimi nimetoka kule Nairobi. Na Nairobi siasa ikuangi hivi hivi. Juzi wameleta goons. Na sisi kama wa Nairobi, kwa sababu hata kuna Wameru Nairobi, tumesema next time Sakaja ama hao wakubwa wajaribu kuleta hao goons, sisi tutajitolea kabisa, na wasiulize matokeo. Nairobi tunasema hapana tambua. Nimefurahia vile mmepokea kiongozi mkikuja Nairobi, karibuni DCP, DCP, DCP.
Tuko na huyu wakili Mugambi Imanyara ambaye anataka kiti ya Senate.
Antu betu mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Ara ntikuigua bwega. Ntikuigua bwega. Harambee. Ndenda Kasongo iwe Nairobi. Ate Riggy G ukinyana Meru. Sawa sawa. Harambee. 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 Asanteni sana. Riggy G amefika ama hajafika? Ati wanajaribu kuogopesha Riggy G moshi. Riggy G ni mtu wa kuogopa moshi? Ni mtu ya kuogopa moto? Ni mtu ya kuogopa tear gas? Ni mtu ya kuogopa hata risasi? Riggy G hawezi kuogopa kitu yoyote, yeye ni mtoto wa Mau Mau. Na wacha nikuambie, nafikiri huyu Kasongo hakuwa anajua Mount Kenya iko na mwenyewe. Si mnajua Mount Kenya iko na mwenyewe? Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni nani? Uge semeni wasikia wakio, mwenyewe ni nani? Onyesha wao kwa mikono, mikono juu, mikono juu. Riggy G ndio mwenye Mount Kenya, na yule mtu anataka kura yetu lazima apitie kwa. Tumekubaliana namna hiyo. Sasa sababu mmesema ni one term, simpeleke Riggy G huku akalie hiyo kiti. Wangapi watampigia kura? Alafu mkimpeleka huko mnipeleke Senate nichunge yeye. Mtanipeleka Senate? Wangapi watanipeleka Senate? Nimeshukuru sana Riggy G, asante sana kwa kutembelea Wameru, na we si muoga na sisi hatuogopi. Asante sana.
Haya, huyo kijana Gen Z hapo.
Harambee! Harambee! Vijana wamechoka. Vijana wamechoka. Vijana wamechoka. Kwa majina naitwa Morevi Ntokobito. Kwetu ni huko Lare. Nimekuwa nikifanya kazi Pakistan na Afghanistan. Huko ni nchi ya Taliban na Osama bin Laden. Kazi yangu imekuwa ya haki za kibinadamu. Nikafanya kazi miaka 5 huko, nikasema hapana. Zile haki za kibinadamu zinadhulumiwa huko Afghanistan na Pakistan. Kasongo hapa ameanza kufanya kazi ya Al-Qaeda. Vijana wanauliwa ama wasiuliwe? Tunaibiwa ama tusiibiwi? Tunakuwa abducted, hatukuwa abducted? Enough is enough is. Wakati umefika serikali ya Kenya ijue power ya vijana. Ndio tukasema wazee wale wanaharibu maisha ya vijana waende wapi? Waende wapi? Tokorea saitani. Wani tokorea saitani. Tokorea Kasongo. Tokorea Ruto. Tokonda Gachagua. Tokonda kapteni. Itokonda mabadiliko. Kenya iko kore. Kenya kore. Kenya iko kore. Kenya ibadilike ama isibadilike? Asanteni sana, nasoma kiti ya Senator Meru, tubadilishe serikali yetu.
Asante.
Asante sana. Thank you so much.
Haya, kuna hii kijana ya Dagoretti South anaitwa Fanya Mambo. Mnajua Fanya Mambo? Hii Gen Z kutoka pale Dagoretti, Nairobi.
Meru hoye! DCP! DCP! Mukiona Mheshimiwa Riggy G amefika hapa ni kwa sababu sisi watu wa Nairobi tumesimama na Riggy G. Andũ a Meru nĩ mũkũnyitĩrĩra Riggy G, mutashikilia Riggy G. Kuna kitu nataka kuambia. Hebu sema toa sauti. Sema toa sauti. Wakishika mmoja wenyu toa. Wakiabduct mtu fanya nini? Toa. Wakishika mtu mdogo, walishika kasichana wakafikiria ni kadogo kanaitwa Njeri, ati juu ametengeneza website. Wakenya wakafanya nini? Toa. Wakishika mtu hapa Meru wasilale naye, mfanye nini? Mtoe sauti ya mwisho. Hii upuzi mnaona ya kuwasha moto hapa, hawajaanza hapa, walianza Nairobi. Tulitwanga hao, Tulitwanga hao vijana, na asante watu wa Meru kwa kuzima hii moto. Na kama kuna wengine wamepanga moto huko mbele, watu wa Meru ndio watazima hiyo moto na watatoa hiyo ujinga. DCP, DCP.
Asante. Tuko na huyu kiongozi kutoka Garissa anaitwa Imran, amekuja hapa kuambia Wameru tuko pamoja. Karibu kiongozi.
Harambee! Harambee! Hata akileta pesa, akichoma barabara, ni kwenda kwenda. Mimi nataka nikwambie Your Excellency, ukiona maneno kama hii, ile ni kuogopa. Na sisi tunasema Riggy G sio kiongozi wa mlima pekee, hata sisi huko Northern tunasimama na yeye na tunasema mambo ni one one one, aende asiende. Bye bye Ruto, bye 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 Ruto, bye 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 Ruto, bye. Twende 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 na Gachagua, twende. Simuimbe asikie akiwa huko. Kesho mnasema ni nini? One kufinish.
Asante. Huyu mzee wetu Marete, you want to say something? Huyu mzee anaitwa Marete, alikuwa CEO hapa wa Solution Sacco. Aseme jambo.
Bwana asifiwe. Mwathani mwega amagita jonde. Your Excellency, ndienda kwaria na Kimiru nontu Meru turi oni ntiguchwagite kinya kiriko. Ndienda gusupport Gen Z, ndienda gusupport thirikari iria ikuga mantu ja kunyanyasa ana betu ithire na gitumi thingatana na mukuru uyu mutana wetu nontu ng'ina aumite guku katwathire ruana na no kumenya nthuki yetu turi na ana bakai muno na bathatu ri mukuru oragirwa kana kamwe ri utikwigua kwina ururu unirira nkuona akuru ba nthuki yetu bakirira ni untu bwa kuragirwa ana bao ntikuona toro ndirira mwanka methori jakathira mutwe na kwou nkuga no mwanka untu bau bugite atia. Uni ndi nyuma ndeje Gen Z bwambona bukambira mantu ugoro nkaringira uni ndi mukamati okiondo mukuru ndi nyuma ndeu na thirikari no ntu ni nene imbije ntiagara mbigita atia to mwanka twinthe twewe ite bia kura indi imbije nkethirwa ndi ariku. So nampete ngugi kuthikaira na jana kumwira na turi nyuma ya mutongeria wetu Bwana Mithika Linturi tiu kiria na Mugambi kiria akauga ikia kwenda tumugite atia. Mithika kiria akauga ikia kwenda menya atirauga auga tugite atia tutimwa. Thank you butharimwe sana.
Watu wa Meru tumeelewana? Wacha nimwambie nyinyi kwa sababu ni mzuri nimwambie. Nimwambie watu wa Meru. Kitu moja ilifanya mimi nikosana na Kasongo ni mambo ya kuua watoto ya Gen Z. Kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pasta. Mimi singekubali kuungana na yeye akiua watoto. Number 2, alitaka kugawanya mlima ndio atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Alitaka kutumia huyu Soprano ati Wameru wakae kando, Waembu wakae kando na Wakikuyu kando, ndio atutawale. Tunaweza kubali? Nguvu yetu watu ya mlima ni kukaa tukiwa kitu kimoja, ni kukaa tukiwa kitu kimoja, kwa sababu akitugawanya kura yetu haitakuwa na maana. Kwa hivyo mimi nataka kuomba nyinyi, my brothers and sisters kutoka Meru na wale wa Embu na Mbeere na pale Kikuyuni, tushikane kama simiti. Tumekubaliana? Niguo andũ aitũ? Niguo tutakubali Kasongo kutugawanya? Hiyo ndio jama yake ati Mount Kenya East and West. Nikamwambia hatuwezi kubali hiyo ujinga. Na wewe Soprano, hapana tumiwa kuja kugawanya watu ya Mlima Kenya. Tangu zamani ndio nyungu yetu ive ni ya mawe ngapi? Ni ya mawe ngapi? Wagikuyu, Waembu na hatuwezi kubali mtu atugawanye. Tukigawanywa tutawindwa kama swara. Kwa hivyo tuketi pamoja.
Na huyu Kasongo tufukuze, ni adui yetu ya watu ya mlima, ni adui ya watu wa Meru. Na hao wabunge wanamfuata, lazima pia tusaidiane, tuwaondoe. Tutafute viongozi ambaye watafikiria mambo ya mtu ya kawaida, ambaye hawezi uza jamii yetu. Nitaiguithania. Nitaiguithania. Kasongo asende asiende? Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kumaru Kasongo? Kwa hivyo wewe Kasongo ujue sisi tuko hapa town. Unajua yeye amenunua hoteli hapa ya ile Muhindi MP hapa. Si amenunua? Barabara ile peke yake inaendelea Meru ni barabara ya kwenda kwa hiyo hoteli. Si ndio? Yeye anatubeba ufala. Ati yeye ananunua hoteli. Na wewe Kasongo nikuambie, mimi nikiwa kiongozi wa mlima nitatangaza hiyo hoteli yako ukimaliza, hakuna mtu atalala huko ama kukunywa chai. Nitangaze nitangaze? Huyu Kasongo ataenda hasara. Mimi nakwambia Kasongo, vile wewe umetesa wa Meru ukafuta Japheth Koome, ulikuwa unapanga kufukuza Martha Koome, nikakuambia ujaribu. Umeumiza Muthaura na kijana yake, umeumiza watoto wa Meru. Ati unataka kujenga hoteli hapa, ati tukuje tulale hapa tukupatie pesa? Kwani unafikiria sisi ni wajinga? Eh? Mimi nataka nitangaze nikiwa Meru, hiyo hoteli ya Kasongo ikiisha, atoe watu Sugoi wakuje walale hapo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hata chai, hata mandazi, tuko na mahoteli hapa ya Meru. Tunayo hatuna? Sasa wewe Kasongo, kuliko utujengee barabara ya kupeleka kahawa kwa factory, ya kupeleka majani chai kwa factoria, ya kupeleka maziwa kwa dairy, wewe unajenga barabara ya hoteli yako na unafikiria Wameru ni wajinga, ati tutakuja kukaa kwa hiyo hoteli yako. Kasongo anyolewe asinyolewe? Atupe pesa yake, si ndio? Si ndio? Na mimi niambie Wameru, wewe vijana mkipatiwa pesa kutupa mawe mchukue, alafu msime simu. Hii pesa haina receipt na haina deni, si ndio? Tumekubaliana? Tumekubaliana vijana? Tafadhali watoto wangu, itakuwa ni makosa upewe 500 na soprano kupitia senator, upige mama yako mawe, upige ndugu yako mawe, upige dada yako mawe. Ni ujinga, si ujinga? Lakini kwa sababu hamuna kazi na mnahitaji pesa, hii pesa ya Kasongo ni ile ameiba. Wacha hii pesa tukule tu, hata tumbo ikitaka kuguruma igurume. Ndeguo. Lakini ukipewa pesa usime si. Hii pesa haina receipt, haina deni, hakuna mtu anaweza kukuamkia. Ile kitu tumekataa ni maharagwe. Hii maharagwe ya Kasongo mchungane naye. Nilikuwa Laikipia. Nilikuwa Laikipia. Wamama wanasema ya kwamba wazee wakikula hii maharagwe transformer imeanza kukata moto. Eh? Nyinyi wazee mchunge. Msikule maharagwe hii ya Kasongo. Transformer italeta shida. Tumekubaliana? Tumekataa maharagwe. Tumekataa maharagwe. Kwa hivyo watu wa Meru, asante. Kesho tuko, leo tuko hapa, baadaye.